Mimi kama mimi na hofu kubwa, siku yote nitapotea bila kuonekana. Kwa kitendo cha nini? Kusujudi tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuongelea swala la tembo nyama. Japokuwa yatafika leo hii kabla ya jioni, lakini usalama wanaacha kufanya yao, wananifuatilia mimi kila siku nyumbani. Nikirudi pwani, bwana ilikuja gari hapa kana fulani fulani wakoja wako hivi hivi. Kwa tatizo la nini? Tembo nyama. Serikali ya kijiji tumekataa kubishana na kiongozi wetu kutokana na nini? Swala la tembo nyama. Aje kama hapa, aje kuongea na wananchi. Imekuwa kero. Kumbe maadui wa tembo nyama wapo wanajulikana. Tunahangaika sisi mheshimiwa, tunakuomba chonde chonde, kwa niaba ya wenzangu na mimi binafsi, utusaidie hili swala, tuwe huru watu wa Kanga kuhusu swala la tembo nyama. Wachawi wapo, wafuatwe. Asante.
Na limekolea, tulimuita hapa mkuu wa wilaya aje hapa atusaidie kuhusu jambo hili, katugomea. Tukamuita mara ya pili, akaja tena, alitumwa, alikuja katibu tarafa hapa, tukamuita aje, katugomea. Sasa sijui kama tumemkosea au kama kuna mahala tumeteleza wananchi wa Kanga au vipi. Naomba sasa taarifa nilizonazo kwenye hicho kikao cha banja kilichofanyika, alisema kwamba siji Kanga, labda mnite. Mimi nina hofu ya kumuita kwa sababu hata ukimuita haji. Sasa niseme tu kwamba mkatusaidie aje Kanga naye aseme neno kuhusu neno hili. Kuwalaumu madiwani wetu, kuwalaumu wabunge wetu, na kwamba hiyo ije itumike kwamba ndio sababu ya kuwanyima kula, mimi naona hiyo sio sawa. Twende nalo hili jambo kwa kufuata taratibu mpaka lifike mwisho wake. Na washukuruni sana. Kikao nimeahirisha, maana sasa hivi hatufungi vikao. Kikao nimeahirisha mpaka siku nyingine.
Tukaamua mkutano ule kwa sababu ndio wenye mamlaka hayo, tukaamua kupiga kura ya kumpendekeza Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea Chama cha Mapinduzi, lakini pia kumteua ndugu Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kipindi cha uchaguzi unaokuja. Tumeyafanya hayo kwa sababu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa ipasavyo kutekelezwa. Sasa kwa Mafia, ukichukua ilani ya uchaguzi ya chama ambayo tulimkabidhi Mheshimiwa Rais mwaka 2020, lakini ilani hiyo hiyo tulimkabidhi Mheshimiwa mbunge 2020. Kwa Mafia, ukitazama ilani yetu ya uchaguzi imetekelezwa kwa 95%. Ilani ya uchaguzi katika jimbo la Mafia, katika miradi yote iliyomo ndani ya ilani imetekelezwa kwa 95%. Katika hili, kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, napata fursa ya kukwambia Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Umetuheshimisha, umetutendea haki wilaya ya Mafia, umetusogeza katika maendeleo. Na sina shaka wananchi hawa, mtu kimtendea wema atalipwa wema, basi watakuonyesha wema wao ndugu zetu hawa wakati wa uchaguzi. Ninaamini hakuna kata ambayo haijafikiwa na mradi. Hapa tukizungumza, ukitembea shule za kata hii na shule za miaka 5 iliyopita, utaona kuna kazi ambayo ndugu yetu Omari Juma Kipanga ameifanya. Ukienda pale Bweni, ile shule ya madarasa 8, alafu ukarudi macho yako katika shule aliyoikuta, utasema huyu mwanamme amefanya kazi kubwa katika eneo letu, hususan katika kitongoji katika kijiji chetu cha Bweni. Pana shule nzuri, madarasa 8. Ukitazama shule ya zamani utasema Omari Juma Kipanga kama mbunge wa Mafia amefanya kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikuombeeni sana ndugu zanguni, tumemteua Mama Samia Suluhu Hassan kwa haraka kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Tumpe support mbunge wetu, ametekeleza ilani ya uchaguzi ipasavyo. Muda umekwenda, lakini ningesema kila kata mradi uliotekelezwa na thamani ya mradi huo, mngeweza kuona namna gani katika wilaya nzima ya Mafia kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi iliyofanyika. Yako matatizo hapa Kanga yalikuwa yanakuja katika simu yangu, lazima niyaseme kidogo. Kuna watu walikuwa wananipigia simu kuhusu tembo nyama, uongo kweli? Tena kinatuhumiwa chama kwamba kinashiriki katika sijui kuuzwa sijui kukodishwa kwa tembo nyama. Lakini nikwambieni ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi Hakihusiki na jambo lolote linalohusu kisiwa cha Tembo Nyama. Natoa bayana, Chama cha Mapinduzi hakihusiki na jambo lolote linalohusiana na Tembo Nyama. Hakihusiki kwa sababu katika chama, katika kamati ya siasa ya wilaya tunaye mheshimiwa diwani wa kata ya Kilindoni ambaye ndiyo pia mwenyekiti wa halmashauri wa wilaya yetu ya Mafia, lakini pia kwa nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri anakuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Wajibu wa mwenyekiti wa halmashauri anapokuja kwenye kikao cha chama chetu ni kuja kutueleza mambo ambayo halmashauri wanataka kuyafanya ama wanataka kwenda kuyafanya, anayaleta kwenye kamati ya siasa ili kamati ya siasa ijue jambo gani linakwenda kutendwa kwa wananchi, ama kukodisha mashamba, ama kupunguza vijiji, ama kuongeza vijiji, au mradi wowote wa maendeleo. Lazima taarifa ziletwe kwenye kamati ya siasa ya wilaya. Nikuambieni ndugu zangu, swala la Tembo Nyama halijawahi kuletwa hata siku moja kwenye kikao cha kamati ya siasa na Mheshimiwa Juma Salumu Ali, diwani wa kata ya Kilindoni ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri. Kwa Chama cha Mapinduzi, hiyo ndio channel ya kupata taarifa. Hatuna taarifa yoyote ya kinachojiri Tembo Nyama mpaka sasa, kwa sababu hakuna muktasari wote wa kikao wa kamati ya siasa ya wilaya kwamba umeridhia shughuli za kukodisha ama kuuza Tembo Nyama zinazofanyika sasa hivi. Mmenielewa ndugu zangu? Kazi kubwa kwenu nyinyi, mhoji diwani wenu. Mmenielewa? Mnanielewa? Mumuhoji diwani wenu, kwa sababu diwani anapochaguliwa ana dhamana ya kipekee katika eneo lake. Diwani ni mbunge, mwakilishi wa mawazo ya wananchi katika kata zao, katika halmashauri. Muulizeni diwani wenu, ama niwaulize wajumbe wa kamati ya siasa kama diwani aliwahi kwenda kuwaambia kwamba kuna zoezi la kutaka kukikodisha kisiwa cha Tembo Nyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulipata taarifa kisiwa cha Tembo Nyama kinaenda kukodishwa kutoka diwani wako? Hivi mwenyekiti, zile simu mlizokuwa mnanipigia, hamjui kwamba diwani anajua kila kitu kinachohusu Tembo Nyama? Kama Tembo Nyama imeuzwa, diwani anajua na ameshiriki. Angekuwepo ingekuwa raha sana. Kama Tembo Nyama imeuzwa ama imekodishwa, diwani anajua na ameshiriki kwenye biashara hiyo. Kwa sababu diwani wenu ni mjumbe wa kamati ya fedha ya wilaya. Diwani wenu ni mjumbe wa kamati ya fedha ya wilaya. Kamati ya fedha, kwa taarifa nilizonazo, ndio waliokodisha kisiwa cha Tembo Nyama. Kama kamati ya fedha imekodisha kisiwa cha Tembo Nyama, diwani wenu mjumbe wa kamati ya fedha hajui? Hajui? Sasa msiniulize mimi, muulizeni diwani wenu, muulizeni amekodisha miaka mingapi, halmashauri itapata shilingi ngapi, kwa faida ya nani? Muulizeni, msije mkanipigia tena simu mimi. Ndugu yangu katibu mwenezi katoka naye hapa, Mbu ananipigia simu mara kwa mara kujua jambo hili, lakini nimwambie amuulize diwani wake. Diwani wake ni mjumbe wa kamati ya fedha. CCM oye! CCM oye! Diwani wake ni mjumbe wa kamati ya fedha. CCM oye! Diwani wake ni mjumbe wa kamati ya fedha, na kwa taarifa nilizonazo za ujanja, maana katika ofisi yetu hakuna jambo hilo. Kamati ya fedha imekodisha kisiwa cha Tembo Nyama. Kamati ya siasa ya wilaya wala mimi mwenyekiti hatujui biashara hiyo na wala hatuelewi kimekodishwa miaka mingapi, halmashauri itapata shilingi ngapi, kwa faida ya nani na nani kakodishwa. Kama chama hatujui, lakini kwa kuwa diwani wa kata ya Kanga ni mjumbe wa kamati ya fedha ya wilaya, atakuwa analijua jambo hili. Muiteni diwani wenu kwenye kikao cha kamati ya siasa au halmashauri kuu, muulizeni kwa nini aliridhia kukodishwa kisiwa cha Tembo Nyama bila kuambia nyinyi wapiga kura wake kabla kisiwa hicho hakijakodishwa. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Na nikwambieni Kisiwa hichi kimekodishwa baraza la madiwani. Baraza la madiwani halikupitishwa. Samila, we uongo kweli?
Kweli mheshimiwa, kweli hatujapitisha baraza la madiwani.
Baraza la madiwani halijaletewa biashara hii. Biashara hii imefanyika juu kwa juu na kamati ya fedha na ndugu yangu Faki yumo. Alinipigia simu huyu bwana swaiba wangu sana. Huyu bwana swaiba wangu sana. Yaani kama nina rafiki Kanga basi huyu bwana. Aliniambia, mwenyekiti, kuna mambo yananiuma. CCM oye. Aliniambia, mwenyekiti, kuna mambo yananiuma. Mimi kama katibu mwenezi wako, kutokana na hali ya Tembo Nyama na huko tunakokwenda itatuchafua kisiasa. Mwenyekiti, unatusaidiaje katika jambo hili? Nikamwambia, ndugu yangu, kaongee na mwenyekiti wa kata na katibu wake, waitishe kikao cha kamati ya siasa ya kata. Wakiitisha kikao cha kamati ya siasa, muiteni diwani, niiteni na mie, alafu mje muulize swali hili, mumuulize diwani, mie nikiwepo. Sikukwambia hivyo bwana? Akaniambia, mwenyekiti, umenipa jambo kubwa, niache tukalishughulikie. Huyu hapa, wala simwongopei. Na kuombeni tena, mkaitisha kikao cha kamati ya siasa, rudi kwa mradi. Mkaitisha kikao cha kamati ya siasa, mkaitishe halmashauri kuu ya kata, mumuulize diwani wenu, kisiwa cha Tembo Nyama ameuza au amekodisha? Na kama kauza shilingi ngapi? Na kama kakodisha shilingi ngapi? Na kama kuuza kamuuzia nani? Na kama kukodisha kamkodisha nani? CCM oye! Mkaulize kwenye kikao chenu cha chama ambacho kina mamlaka ya kufanya maamuzi, kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya kata, halmashauri kuu ya kata. Nayasema hapa kwa sababu hiki pia ni kikao cha chama cha viongozi wa chama na mabalozi wa chama, sijasema nje ya mfumo rasmi wa chama chetu. Kwa hiyo nimetoa rai mkamuulize diwani wenu. Ndugu zanguni, ndugu zanguni, ndugu zanguni, muwe macho. Ardhi ya Kanga ni fedha, ardhi ya Kanga ni dhahabu, ardhi ya Kanga ni almasi, ardhi ya Kanga ni tanzanite, ardhi ya Kanga ni rubi. Kila mtu anaitaka ardhi yenu ya Kanga kwa maslahi yake binafsi. Sasa kama kamati ya siasa haikuletewa taarifa ya wilaya, kamati ya siasa ya kata haikupewa taarifa, pana biashara gani katikati? Na mjumbe wa kamati ya fedha ukimuuliza, hata mkimuuliza nyie, anakuambia ni hajui. Kamati ya fedha inauza sijui ama imekodisha. Baraza la madiwani, wale wajumbe ambao madiwani ambao hawaingii kwenye baraza hawajui kakodishwa nani, shilingi ngapi, au kauziwa nani, shilingi ngapi. Kwa kauli hii natoa maelekezo kwa katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi, amwandikie barua afisa wa TAKUKURU nakala usalama wa taifa inayoonyesha, inayohoji juu ya biashara ya kisiwa cha Tembo Nyama. Waende watu wa TAKUKURU wakafanya uchunguzi wa kutosha, waende watu wa usalama wakafanya uchunguzi wa kutosha, kisha watuletee taarifa katika chama. Tunakwenda kwenye uchaguzi, hatutaki kugombana na wananchi. Tunakwenda kwenye uchaguzi, hatutaki kugombana na wananchi. Kama biashara hii halali, hewala. Kama biashara haramu, wote walioshiriki katika biashara hiyo wachukuliwe hatua za kinidhamu. Baada ya kuyasema maneno hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa mbunge Ashraf Kiwes Omari Juma Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia, karibu tafadhali uzungumze na wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii tukufu, kata adhimu, kata ya Kanga.